Ndiyo, karibu tukamtazame Lomalisa Mutambala katika klabu ya Yanga Afrika, beki wa kushoto wa klabu hiyo ya Yanga Afrika. Niko na Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data. Tulianza na Diarra tukaja kwa Manula, sasa tunakwenda kwa Lomalisa. Mambo vipi kwa mara nyingine?
Mimi niko vizuri, niko vizuri, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Uko vizuri? Tunaweza kuendelea.
Yes.
Bwana Lomalisa Mutambala, waziri wa maji.
Yes. Na wanamwita waziri wa maji.
Ndio, ndio.
Nafikiri. Sijui wewe utanisaisha, maana wewe ndio unawajua vizuri watazamaji wako. Lomalisa ni aina ya mabeki ambao wazuri sana wa kupanda, kuongeza mapana ya uwanja ya timu yake, akapiga crosses ili ziweze kutumiwa na watu wa kati.
Ndio.
Sasa zile crosses zile sio wanaita maji, wanaita majalo. Kwa hiyo ile kumwaga maji, kumimina maji, mwisho wake naona ndio maana wamuita waziri wa maji.
Ndio.
Nimekosea?
Umepatia vizuri. Kipindi hiko tulikuwa tunaita majalo, anapiga sana majalo.
Yeah. Okay. Lakini angalia vizuri hicho cheo kina mwenyewe Mheshimiwa Juma Aweso, waziri wa maji katika serikali ya awamu ya sita.
Ndio.
Jembe huyu anafanya kazi vizuri sana. Sasa bila shaka atamfurahia kijana mwenzake huyu, lakini yeye anamwaga maji uwanjani.
Ndio.
Haina shida sana. Kwa sababu wote mwisho wa siku bila shaka watakuwa wanazingatia zile kauli mbiu za kuhusu mazingira kwa taifa letu katika mwaka huu.
Sawa. Yes. Hifadhi mazingira, okoa vyanzo vya maji kwa ustawi wa viumbe hai na uchumi wa taifa.
Hifadhi mazingira, okoa vyanzo vya maji, viumbe hai na uchumi wa taifa. Uko sahihi kabisa.
Sawa, tunaanzia hapo hapo kwa Lomalisa, beki wa kushoto wa klabu ya Yanga, kuelekea kwenye mchezo wa watani wa jadi Simba dhidi ya Yanga.
Yeah. Yeah. Yeah.
Bwana, kumekuwa na shughuli pevu kweli kweli. Yale maji ambayo tunayazungumza hapa yakiwa yanamwagika kwenye michezo na timu za kawaida, wababe wanakutana, tutayaona.
Yeah. Yeah. Itakuwa shughuli nzito.
Ndio.
Shughuli nzito kwa sababu upande anaocheza Lomalisa Mutambala ambao ni beki wa kushoto, Yanga wamekuwa wakiutumia pia katika kujenga sana mashambulizi yao ya upande wa kushoto.
Yes.
Kama nilivyosema awali, huwa ana uwezo mkubwa sana wa kupanda. Akipanda anampa nafasi yule anayecheza kutoka upande wa kushoto.
Ndio.
Anaweza kawa Bernard Morrison, anaweza akawa ameenda Musonda, anaweza akawa akaenda Tuisila Kisinda, yani kama inverted winger kwa sababu mguu wake wa kulia wenye nguvu, lakini kutokea kushoto anaweza kwenda Jizu Moloko, yeyote anaenda upande ule manake anampa nafasi aingie ndani, au Faridi Musa akiingia ndani manake ndo anapanda, anaenda kumimina hayo maji cross.
Yes. Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini ni upande ambao pia una mtu mwenye kaliba kama yeye akipangwa kule. Hapa nazungumzia Kapombe au Dogo Israel Patrick Mwenda, pia wana uwezo kama wa yeye. Kwa hiyo ni sehemu ambayo itakuwa tamu ya kuvutia, ya kusisimua.
Ndio.
Lakini tukimwangalia zaidi yeye Lomalisa Mutambala. Lomalisa Mutambala bwana Sisco, kwanza kabla hatujamjadili, anatoa somo kwa wafuatiliaji wa mpira nchini. Wajifunze kwamba mchezo wa mpira wa miguu unahitaji subira, sio kama kuwasha taa ya umeme kwamba unawasha tap inawaka.
Imewaka. Ndio.
Mchezaji akija mpya anahitaji muda ili acclimatize na mazingira, yani azoee mazingira
Hapo hapo. Sawa, lakini unaweza kuvumilia vitu ambavyo kila siku unaweza kusema, kwa sababu hawa watu pia wameumizwa bwana Rama. Kuna wachezaji walisubiriwa hapa, au umesahau mambo ya kina Kindoki.
vyovyote atakavyokuwa. Wala sio ni yangu kumtaja mchezaji yote mwingine, lakini ni kwamba wanahitaji subira.
Ndio.
Basi isiwe mchezaji amefika tu ameripoti, amecheza mechi ya kwanza ya pili, mnataka matokeo hapo hapo. Matokeo makubwa sasa katika soka huwa yanatokea nadra, kwa sababu mchezaji anakuzoea mazingira, kwa sababu alikotoka na alipo mazingira ya kijiografia yanaweza kawa tofauti.
Ndio. Yes.
Kumbuka JC Lomalisa Mutambala ni raia wa Kongo DR, yani DRC, lakini alikuwa akicheza soka la kulipwa nchini Angola, si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo unakuta mazingira ya Kongo, Angola kuja Tanzania inaweza kuwa tofauti kidogo, tena katika jiji la Dar es Salaam.
Ndio.
Lakini sio hilo tu, kuna kuzoea mpaka vyakula, kuna kuzoea mpaka lugha na mawasiliano na watu, lakini ndani ya timu kuzoea mifumo, mwalimu anataka nini, uchezeje, vyote hivi vina athari kwa mchezaji hata akiwa na uwezo. Akifika tu, ni wachache ambao akifika anaanza moja kwa moja, wengine wanahitaji muda kidogo. Lakini Lomalisa Mutambala pia alivyofika mwanzoni kulikuwa na maneno mengi sana. Sasa huyu ndo anatoa somo, kwa sababu wale walitoa maneno mengi ya shombo hivi sasa wamenegate kauli zao, yani zimekuwa kinyume chake. Ile kuponda imekuwa sifa za kupitiliza, lakini zinaendana na kile anachokifanya ambacho yeye anakifanya kwa kupitiliza.
Ndio. Ndio.
Kwa mfano katika ligi kuu ya Tanzania bara mpaka sasa, licha ya kwamba hakuanza vizuri, maana yake hakuanza kucheza moja kwa moja, lakini kabla ya mechi iliyopita ambayo Yanga walifunga 5-0 Kagera Sugar, Lomalisa Mutambala alikuwa ameshacheza dakika 1345 katika mechi 18. Katika mechi hizo 18 Lomalisa Mutambala alishatoa assist 4. Hizo assist kwa kiasi kubwa zinatokana na hicho anachosema kumimina maji, watu wanazitumia, si ndio?
Ndio.
Lakini pia alishafanya attempt za kupiga mashuti na kutaka kufunga karibu mashuti 4, japo hana shot on target hana, si ndio? Lakini ukiangalia katika mwenendo wa Yanga kwenye kombe la shirikisho, Lomalisa Mutambala ameendelea kuonyesha kiwango cha juu mno. Katika mechi 6 za Yanga kwenye hatua ya makundi ya kombe la shirikisho amecheza mechi zote 5, ameanza, moja ameingia, na kwa ujumla akawa amecheza mechi hizo 6.
Ndio.
Yeye amepiga crosses 3.
Ndio.
Cross 3. Lakini majukumu ya kiulinzi amefanya, kuna kitu tunaita tackling. Tackling ni kuingia uvunguni, yani chini kwa mchezaji wa timu pinzani, unamnyang'anya mpira bila kuleta madhara langoni kwako, kwa maana faulo. Amefanya hivyo mara 4 kwa mafanikio.
Ndio.
Lakini pia ameshafanya clearances za kutosha, yani kuosha mipira. Kuosha mipira yani kuitoa katika eneo hatarishi la klabu yake ya timu yake ya Yanga.
Ndio.
Ameshafanya mara 8 kwa mafanikio.
Okay.
Lakini kubwa kuliko yote, Lomalisa Mutambala Joyce ameshafanya kuna kitu tunaita interception. Interception ni kwenda kwa kuchukua mpira kwa wapinzani, kuuiba mpira kutoka kwa wapinzani.
Ndio.
Yaweza ikawa anapasiana mchezaji A na mchezaji B wa timu pinzani.
Ndio.
Yeye anafanya anticipation, ananusa harufu ya mpira kwamba unaenda mahala fulani, anafanya makadirio sahihi. Wakipasiana yeye anaenda na uiba, anauchukua mpira. Tunaita stealing the ball, ni kuiba mpira kutoka kwa wapinzani. Akishauchukua kutoka kwa wapinzani, maana yake unakuwa katika himaya ya timu yake ya Yanga.
Ndio.
Au anavizia wakati mchezaji wa timu pinzani ili anatuliza tu mpira, yeye kafika anauchukua. Au mchezaji wa timu pinzani anau-dribble mpira, anaukokota, yeye anakwenda anamzidi maarifa, anauchukua. Zote hizi tunaita ni sehemu ya interceptions.
Ndio.
Sasa hiki ni kipimo kimojawapo cha beki mzuri. Beki mzuri lazima awe na interceptions za kutosha, kama ilivyo katika clearances, kama ilivyo katika tackling na block. Sasa yeye Lomalisa Mutambala ameshafanya interceptions 13.
Ndio.
Hizi 13 alizozifanya zinamfanya awe kinara kuliko wachezaji wote katika timu ambazo zimefuzu hatua ya robo finali ya kombe la shirikisho barani Afrika CAF. Lomalisa Mutambala ndiye namba 1, ameshaiba mipira mara 13.
Ndio.
Anafuatiwa na wachezaji kama kina Mohamed Hamdi wa timu ya Pyramids ambaye amefanya mara 11 na wengineo, lakini yeye ndo namba 1 mara 13.
Ndio.
Sasa sifa zote hizi za Lomalisa Mutambala tunatarajia sasa kuziona katika mechi dhidi ya Simba, mechi ya dabi.
Ndio.
Je, ataendeleza makali yake? Je, ataendelea kuwa chanzo cha mashambulizi ya Yanga kutokea eneo lake? Kwa sababu licha kwamba yeye ni beki wa kushoto, Yanga wanamtegemea mno katika kujenga mashambulizi. Mpaka sasa katika hatua ya makundi kombe la shirikisho akiwa amecheza mechi 6, Lomalisa Mutambala ni wa pili kwa kupiga pasi nyingi Yanga, japokuwa yeye ni beki.
Ndio.
Ameshapiga pasi za usahihi zilizofika kwa usahihi 188. Anayeongoza ni Bangala, Yannick Bangala Litombo, yeye amepiga pasi 287, ingawa hakucheza katika mechi ya mwisho waliocheza dhidi ya tpmazembe. Bangala kucheza, sio?
Bangala na Mazembe alicheza.
Alicheza?
Yes.
Yes, alicheza. Yeah, sawa sawa, alicheza.
Ndio.
Wasiocheza nimetaka kuchanganya na Khalid Aucho. Yeye Bangala amepiga pasi 287, anayefuatia ni yeye Lomalisa Mutambala amepiga pasi 188.
Ndio.
Sasa makali yake ni haya: uwezo wa kumiliki mpira, fundi wa kudribble, kuuchezea, mbunifu, ijapokuwa ni beki wa kushoto. Sasa tunatarajia kuona burudani ya kutosha eneo lake kwa sababu ya kutegemewa katika kuzuia, kwa sababu kama nilivyokuambia tackling nzuri, interceptions ndio kinara hata katika kombe la shirikisho ameshafanya 13, amewazidi wachezaji wote wa timu 8 zilizofuzu hatua robo finali kombe la shirikisho.
Ndio. Ndio.
Ninapotaja hizo timu maana yake ni pamoja na FAR Rabat, ASEC Mimosas, Pyramids, si ndio? Marumo Gallants ya Afrika Kusini, wote hao wa Yanga wenyewe, kina wachezaji wote wa Yanga, yeye ndo kinara.
Ndio.
Sasa kwa hiyo ni mzuri katika sifa hizi za kiulinzi, lakini kwenye ushambuliaji ni mzuri, ndio maana ameshapiga crosses 3 katika kombe la shirikisho, lakini katika ligi kuu Tanzania bara ameshatoa assist 4. Kwa hiyo unaona ana sifa nyingi nzuri. Je, ataonyesha kitu gani katika mechi ya dabi? Kwa sababu kumbuka, katika soka uzuri wako ndio wengine wanaotumia kama udhaifu kwa timu yako.
Ndio.
Lomalisa Mutambala ni mzuri hasa timu inapomiliki mpira inapanda, yeye ndo kama nilivyosema anaenda kuongeza mapana ya uwanja, kupiga crosses. Lakini akifanya hivyo akumbuke kuna watu watundu sana kwenye eneo lake wanaweza wakawepo.
Ndio.
Ntibazonkiza anaweza asicheze mbali eneo hili, anaweza asicheze mbali Kibudi, lakini Chama huwa ni kama wiper ya gari kwenye kioo ya kufuta maji kwenye kioo cha gari.
Ndio.
Chama anaweza akaenda kule, lakini pia kuna Pape Sakho anaweza akaenda kule kwa kuona kwamba yeye si mzuri kwenye kupanda, kwa Kwa sababu hata katika tunasema average position, nafasi ya wastani kwa mujibu wa shirikisho la soka barani Afrika, wakikuonyesha michoro yao wanamuonyesha Lomalisa Mutambala ni beki wa kushoto, lakini mara nyingi hawi kule kiasili, kule tunasema traditional position, ambapo beki unasema kule kule kushoto.
Ndio.
Beki wa kisasa na yeye ndiye ikiwa mojawapo, wastani wake anakuwa mbele nyuma kidogo ya mstari wakati wa uwanja kwa ndani.
Ndio.
Huu ndo wastani wa nafasi ambayo Lomalisa Mutambala anakuwepo mara nyingi.
Okay.
Atamudu vipi pindi Simba wakinyang'anya mpira ghafla, wakafanya shambulizi la ghafla kwa kuupiga eneo lake? Je, atarudi kwa usahihi kukabiliana na mashambulizi katika eneo lile? Je, mabeki wake wakati watafanya kazi kubwa ya kutosha kumziba, kumlinda dhidi ya mashambulizi katika eneo lake pindi wanaposhambulia? Maswali haya yote yanaleta utamu wa mechi hii katika eneo lake, kwa sababu tunatarajia alete utamu katika kumimina hayo maji, lakini utamu katika kuzuia mashambulizi ambayo Simba nao huwa wanategemea eneo hili.
Ndio. Ndio.
Ni swala la kusubiri na kuona. Yes.
Yes, dakika 90 zitakuja ni majibu.
Hakika. Yeah.
Hakika ni shughuli kweli kweli kuelekea kwenye mchezo wa watani wa jadi Simba na Yanga, ndivyo ambavyo unaweza kusema hivyo. Ni Lomalisa huyo, umemsikia pia mzee wa data Ramadhani Mbwaduke anakuambia kwamba tunatarajia kuona yeye akipanda na kumwaga maji, lakini Simba pia wanapenda sana kupita huku ambako yeye yupo. Je, ataweza kurudi kwa wakati kuzuia? Tusubiri dakika 90 zitakuja na majibu ya maswali yetu. Mimi naitwa Nicholas John na huyu ni Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data. Mambo yapo kweli kweli, bado tunaendelea kuwepo hapa hapa Data Sports.
Yeah.
Tunakwenda mapumziko, tunarejea tena. Tukirejea hapa tunakwenda kumwangalia beki pia wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi.